Kwa majina anaitwa Juma Masud, ni kocha mkuu wa timu ya Fountain Gate Princess. Mi nasema kwa upande wetu kama Fountain Gate Princess tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya ligi, na tunajua ligi haitokuwa rahisi, lakini kwa upande wetu kwa maandalizi ambayo tumefanya tunaamini kabisa kwa mechi ya kesho tutaanza vizuri. Yeah. Mi nasema ukiondoa ngao ya jamii, kwenye kipindi cha maandalizi tumepata mechi kama mbili za kirafiki, na ukija kwenye ngao pia tumecheza mechi mbili. Mechi hizo kwetu sisi tumezichukulia kama ni kipimo na maandalizi yetu kuelekea kwenye msimu unaotarajia kuanza hapo kesho wa ligi. Ukichukulia mechi kama ya kwanza tuliocheza ya ngao, ni kweli dakika 45 za kwanza hazikuwa nzuri, kwamba timu ilifanya makosa mengi na tuliadhibiwa kutokana na makosa tuliyofanya. Lakini umeona tulivyorudi dakika 45 za pili tulifanya vizuri. Na kuelekea mechi yetu ya pili ya ngao tuliocheza dhidi ya Yanga, timu iliendelea kubadilika na shida nadhani ilionekana ilikuwa ni kwenye nafasi ya umaliziaji. Nadhani kutoka kwenye ngao tulikuja tena kwenye kiwanja cha mazoezi, tumejitahidi kufanyia kazi makosa ambayo yalijitokeza, na tunaamini katika mechi yetu ya kwanza tunaweza tukafanya vizuri kuliko mechi za ngao na mechi za kirafiki.
Sawa, msimu uliopita ulikuwa na striker ambaye alikuwa ni moja ya wazalishaji wa magoli mengi, tunamzungumzia Winifrida Gerard. Msimu huu umeonekana kuanzia kwenye mechi ya Ngao ya Jamii umemkosa. Matumaini na matarajio ya wana Fountain Gate Princess ni yapi sasa kuelekea kwenye ligi ya msimu huu?
Timu ya Fountain Gate ina wachezaji wengi. Ukimwondoa Winnie, alikuwepo Cynthia Musungu, ni wachezaji ambao walikuwa katika safu yetu ya ushambuliaji, walikuwa ni kama vinara. Lakini ukiangalia timu ya Fountain Gate Princess ina wachezaji wengine na ni wachezaji mahiri vile vile. Mimi nategemea uwepo wao msimu huu utasahau tena kama alikuwepo Winnie, utaanza kuzungumzia wachezaji wengine. Nasema tulikuwa na mashindano ya Gates International Tournament na msimu huu pia tulifanikiwa kutetea. Shindano lilokosekana nasema ni ile ambalo ni siku ya Malikia ambayo mnasema mechi za ngao zimekuja kukava pale. Kwa hiyo kupitia mechi hizo ambazo ile Gates Tournament, mechi ya ngao, mimi naamini kwetu ni umekuwa ni msaada mkubwa sana katika kutengeneza timu yetu kuelekea kwenye ligi. Tunakutana na timu ambayo pia msimu huu hatuifahamu, na pia nasema naamini mechi haitokuwa rahisi, lakini kutokana na namna ambavyo tumejipanga, mimi naamini tutafanya vizuri bila kujali watakuwa na ubora kiasi gani. Malengo nadhani hayatobadilika kila msimu. Naamini timu yetu lengo kuu linakuwa ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hata msimu huu malengo yetu pia ni kuchukua ubingwa. Yatokea atakayojitokea, lakini malengo yetu makuu ni kuwa mabingwa wa Tanzania.